Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Elly Media, mapema leo nilikusogeza na taarifa kwamba mtu mzima Harmonize yuko nchini Tanzania tayari ameweza kuondoka na kwenda nchini Marekani. Je, ameenda vipi? Ameenda na nani? Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba show yake ya kwanza mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide ipoje? Sasa muunganiko wa stori zote hizi nakuja kusogezea this time around, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kama wewe ni mgeni utaona maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe. Utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukiyabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa mekundu mpaka itakuwa hayana rangi. Na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Kikubwa ambacho inabidi ukifanye ni kwamba ukishabonyeza ukaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka ikawa colorless, utaona alama ya kengele, utaibonyeza pia, na hiyo itakupa uhakika uko ukipata zile infotainment zote kale ambazo tutakuwa tukizi unlock ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ebana, nilikusogeza na taarifa kwamba mtu mzima Harmonize tayari ameshakuwa pipa kutoka hapa nchini Tanzania kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya shows. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize ameshathibitisha kufanya show yake ya kwanza ambayo ataifanya Ohio nchini Marekani. Na kikubwa ratiba yake, in case you don't know, mtu mzima Harmonize show yake ya kwanza ataifanya siku ya tarehe 4 ambayo ni siku ya kesho kutwa, ambapo ataifanyia Ohio. Tarehe 5 atakuwa Houston, tarehe 18 Septemba atakuwa Phoenix, tarehe 23 mpaka 25 Septemba atakuwa Los Angeles, lakini tarehe 10 Oktoba Harmonize atakuwa New York kwa ajili ya One Africa Music Fest. Lakini ifahamike kwamba tarehe 8 atakuwa Edmonton Canada, lakini tarehe 9 atakuwa Los Angeles mtu mzima Harmonize. Tarehe 16 Oktoba atakuwa Salt Lake City, tarehe 22 Oktoba atakuwa Atlanta, tarehe 23 atakuwa Syracuse New York, lakini atakuwepo Copenhagen Denmark tarehe 30, tarehe 6 atakuwa Jönköping Sweden, lakini atakuja Sierra Leone tarehe 8 Januari. Hiyo ndio ratiba ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Na baada ya kuwa ameposti ratiba hiyo ameisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: My people in USA, we got my brother Chinga Ibra TZ special, the king of the new school, coming with me on my tour, yo we star. Then tarehe 5 mwezi wa 9 Houston, get your ticket now, check with my brother DJ Storm, harmonizemanagement@gmail.com, let's do this. Afu akawa ameandika tonight. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize masaa machache kabla ya kuweza kupanda ndege kuondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na kuweza kukwea mwewe kuelekea nchini Marekani. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Watanzania wamepata nafasi yao ya kuweza kuchangia maoni yao kwenye comment section ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi, Mtwara. Mtu ambaye anafahamika kama Jimmy Evara akasema hauna hit song, sasa utaperform nini? Lakini pia comments ni nyingi. Huyu kaweka emoji ya love, huyu kasema amo post Kiswahili mshikaji unatuchanganya. Huyu mwingine kasema Makonde, huyu mwingine kasema Tembo, huyu mwingine kasema Kibonge, huyu mwingine kasema da mtu zadili, huyu mwingine kasema Chinga unampendelea sana bana, na wengine. Huyu mwingine akasema imeshakuwa baraa, huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kaweka tangazo sitaweza kulisoma, comment yake sitaweza kuisoma. Huyu kasema Tembo. Comment nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo. Huyu mwingine sitaweza kusoma pia, comment nyingi zinakuwa za matangazo. Huyu mwingine kasema yani sijui mwisho wa uongo aibu. Huyu mwingine kasema teacher, afu kaweka emoji za kucheka. Lakini huyu mwingine kasema kubwa kuliko. Huyu mwingine kasema we are outside yo. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema yani Monde akiposti kitu tu basi kesho yake kuna dogi anaposti pia. Hivi bado watu hawajajua kujisimamia mpaka ufuate yeye anavyofanya. Hicho ndio kitu ambacho Watanzania wengi wameweza kukidondosha kwenye comment section ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kijana mdogo ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994 kule Chitoholi, Mtwara. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around mtu mzima Harmonize anazo hit song nyingi za kuweza kuperform ambazo huenda zikaweza kumpa mashavu hata nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba Harmonize amekuwa akitengeneza hit song toka alivyosainiwa chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudichi Budenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ambapo alisainiwa mwaka 2015 na kuweza Kuondoka kutoka katika record label hiyo mwaka 2019. Sasa Harmonize anazo hit song kibao ambazo huenda zikamfanya Harmonize akaweza kuwa msanii wa kuweza kutoboa maisha akiwa nchini Marekani. Ukiachana na hit song ambazo Harmonize Mwenenga Jeshi Tembo aliweza kuzitengeneza chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. This time around mtu mzima Harmonize anazo tena hit song ambazo amezitengeneza akiwa chini ya record label yake ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label kubwa ambazo zinawasimamia wasanii wengi wa muziki akiwemo Young Skills all the way from Nigeria, akiwemo Ibra, wengi akipenda kumuita Chinga, akiwemo Angela ambaye anaitwa Black Queen, lakini wakiwepo watu kama Kill pamoja na Chidi, vijana wadogo ambao walimeguka kutoka kwenye record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, wengi wakimfahamu kama Ali Kiba, Ali K for Lil, CEO wa Kings Music. Kwa hiyo Harmonize pia hanao mziki fulani hivi ambao unafahamika kama Amapiano, moja kati ya nyimbo ambazo ameziachia this time around. Anazo nyimbo zenye maadhi ya amapiano, moja kati ya nyimbo ambazo zinapendwa sana kwenye clubs tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo Harmonize atapata nafasi ya kuweza kuperform nyimbo hizo, na moja kati ya nyimbo ambazo ameshazitoa zipo kwenye maadhi ya amapiano, mtu mzima Harmonize Mwenenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide, ni pamoja na nyimbo ambayo inafahamika kama Anajikosha, moja kati ya video ambazo alizirekodia Zanzibar, visiwani Zanzibar, na ni moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri kabisa hapa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini Sandakalawe, moja kati ya video za kwenda kabisa, moja kati ya video ambazo zilifanya poa kutoka kwa mtu mzima Harmonize. Lakini si tu Sandakalawe, kuna ngoma ambayo inafahamika kama Teacher, moja kati ya ngoma ambayo inazidi kubang bang kinoma noma this time around ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kuvunja rekodi ya kufikisha viewers milioni 2 ndani ya masaa 12, kitu ambacho si cha kawaida. Lakini vivyo hivyo mtu mzima Harmonize anayo ngoma ambayo inafahamika kama Kilofeshi Remix, moja kati ya ngoma ambazo zina mahadhi ya amapiano. Kwa hiyo tunategemea Harmonize ataweza kubengisha kinoma noma nchini Marekani, na huenda hii ikaweza kumpa shavu yeye kuweza kufanya collab na wasanii wake pendwa ambao ni Teka 69 pamoja na Chris Brown all the way from USA. Kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea na maoni yako. Usisahau kudrop maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kuumiza kinoma noma. Kumbuka ukishadropisha maoni yako kwenye comment section, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma, na kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea kwamba wewe utaweza kunishauri au utaweza kuniponda kwenye comment section, lakini hivyo hivyo utaweza kunisifia kwenye comment section, au utaweza kutusifia media kwa kile chote ambacho tumekuwa tukifanya, ambacho tumekuwa tukipresent from Monday to Sunday, from January to December, kuanzia asubuhi.